Labda Saimon, unaonaje maisha ya Morocco sasa hivi? Ushazoea chakula, ushazoea marafiki na kila kitu.
Hali ya Morocco kwanza, mimi kwanza nashukuru Mungu. Nimeshaanza kuizoea hali ya hewa, nimeshaanza kuzoea marafiki ambao niko nao kwenye timu na watu kadhaa ambao wapo nje ya timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu hakiniumizi sana kichwa. Kwa hiyo naishi nao vizuri na nimeshaanza kuzoea kwa kweli. Kwa sababu mpaka sasa hivi niko 6 months katika timu.
Vipi unaonaje kiwango chako cha sasa hivi na wakati ukiwa Yanga?
Kiwango mimi kwa upande wangu naona kimebadilika. Sio kwamba kimebadilika sana, lakini kimebadilika kiasi fulani, kwa sababu unajua unapotoka kwenda sehemu nyingine kuna kitu fulani unakuwa unajifunza kutoka sehemu fulani. Unajua unapokuwa nyumbani kunakuwa kuna vitu vya pale pale nyumbani. Kwa hiyo unapotoka kwenda sehemu nyingine kuna kitu fulani unakipata kutoka ile sehemu. Kwa hiyo mimi nimejifunza toka nilipofika hapa, kuna kitu fulani nimekipata na nimeona mwenyewe kuna mabadiliko fulani. Na hata nilipokuwa Yanga nilikuwa mchezaji ambaye nategemewa, nafanya kazi na wenzangu vizuri, tunashirikiana vizuri. Na pia ukiangalia kwa upande mwingine hata huko nilipokuja sasa hivi pia kwa kuzoea kwangu tayari nimeshaanza kuizoea timu, kuzoea wachezaji wenzangu. Kwa hiyo imenikuta hata mimi mwenyewe sasa hivi najiona kama niko kama nilivyokuwa Yanga tu mwanzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi nafurahi, na hata performance yenyewe kidogo kiukweli imebadilika, si tofauti na mwanzo.
Unazungumziaje kuhusu wewe na Samatta kuisaidia timu ya taifa na Banda vile vile pamoja na baadhi ya wachezaji wanaocheza nje, Rashid Mandawa anaweza akaitwa.
Ndio. Kiukweli kwanza mimi kwa upande wangu nafurahi. Unajua katika nchi yetu kama hii Tanzania, unajua ni nchi kubwa, ina vipaji, ina wachezaji wengi ambao wana uwezo, sema hawakupata fursa ya wengine hawajapata fursa ya kucheza ligi kuu, wapo chini, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu watapata fursa, watapata nafasi, watacheza. Ila naweza nikazungumzia kwa upande wetu sisi ambao wachezaji tuko nje, ni wachezaji ambao kiukweli tumeweza kuibadilisha nchi yetu. Sasa hivi watu wengi wameanza kuifuatilia Tanzania. Ukiangalia Samatta anacheza Belgium, japo alianza Mazembe Kongo, lakini kwa upande wake alianza kusafisha njia ya watu wengine kuweza kupata nafasi ya kucheza nje. Kwa hiyo mimi nashukuru sisi wachezaji ambao